Kawapeleka kama vile alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwatuma baadhi ya sahaba zake kwenda sehemu mbalimbali, wewe nenda kule, wewe nenda huku, wewe nenda kule. Alimpeleka Muadh bin Jabal wapi? Yaman. Muadh bin Jabal alimpeleka Yaman, wewe nenda kapeleke dini kule, kawalinganie watu. Kabla ya kuondoka akamwambia, mimi nakupeleka Yemen ukafanye kazi yangu, kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaenda kufanya kazi kwa kuhukumu kwa nini? Akasema bikitabillah, nitawaongoza kwa kutumia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
طيب. طيب.
Akamwambia, ukikosa hicho unachotaka kuongozea huko ikawa hakimo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unataka kukata hukumu sasa, lakini hukumu hiyo haimo katika kitabu cha Mungu, utatumia nini? Akamwambia, nitatumia mwenendo wako wewe, sunna yako.
طيب.
Akaambia sawa. Je, ukikosa kitabu umekosa katika Qur'an na katika mwenendo wangu pia umekosa, utafanyaje? Akasema ajitahidu rai,
اجتهد رأي.
nitajitahidi kwa rai yangu, wala awi, wala sitovuruga. Nitatumia kitabu cha Mungu, nikipekua nikakosa nitatumia sunna zako, nikitumia nikakosa basi nitajitahidi mimi kama mimi sasa. Ajitahidu rai. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampiga kifuani Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, akamwambia alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulihi, sawa, bima yuhibbu Allah wa yarda. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amemuwafikisha mtume wa mtume wake
طيب.
kufanya yale ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu na anayaridhia. Mambo mangapi? Kuna nini? Kutumia kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani, alafu sunna, alafu jitihada.
عقل.
Aljuhdu, babu ijtihad, kujitahidi kupo, japokuwa sio kwa kila mtu, lakini kujitahidi kupo. Kujitahidi katika masala ya juu sio kwa kila mtu, lakini pia tunaweza tukajitahidi sisi kwa sisi. Kunafika pahala linatokea jambo, Qur'ani haikuongozi moja kwa moja.
طيب.
Inatokea pahala sunna kwa maana ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hazikuongozi moja kwa moja, inabidi pale usimame wewe kama wewe kuangalia maslahi. Mnanielewa? Kwa mfano, tunasafiri mimi na wewe, umefika wakati wa swala, tunataka kuswali, lakini tukajingikiwa na kibla, unajua kujingikiwa, ikawa hatujui kibla wapi, na vipimo vya kisasa vya kutuonyesha kibla hatuna, tuko mimi na wewe, lakini tunajua wakati wa swala ushafika.
Tuelewe. Naam.
Tunatofautiana mimi na wewe. Wewe unasema kibla huku, mimi nasema kibla huku.
Jafar anasema
Sheria inasemaje?
moja swali juu yake.
Kila mmoja ajitahidi, afanyaje? Ajitahidi kwa vipimo vyake, kwa rai na muono wake. Mmenielewa vizuri eh? Kisha ikiwa hamjapatana, sheria inakwambia kila mmoja aswali katika kibla chake.
Huo ndio Uislamu. Mimi nakwambia kibla huku, wanasema ah, huku. Mimi kwa sababu kivuli sijui nini bana, mimi nakwambia kwa sababu ya upepo huku. Mnavutana, msipigane, msikatane majina, msianze kuitana majina ya ovyo.
Hata kama ni shekhe,
Uislamu uko pamoja na nyie.
hata kama ni shekhe.
Tumeelewana hiyo? Hata kama mmoja shekhe,
طيب.
kila mmoja aelekee kibla chake, afate yakini yake, na kila mmoja swala yake itaswihi.
Shaki taswih.
Labda pale itakapokuja kumdhihirikia baadaye kama kule nilipoelekea kulikuwa siko, lakini kama haijamdhihirikia ikawa ndio kile kile, ndio kile kile. Fa inama tuwallu fathamma wajhu Allah, popote mtakapoelekea huko huko ndo kuna uelekeo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu akbar.
Msalini Mtume Muhammad, msigombane. Masala ndio hivyo hivyo katika kila kitu. Masala ndio hivyo hivyo katika, kama inafika pahala mnatofautiana mafuhumu hata ya nusus Qur'ani na Sunna, mnavutana, mimi naona hivi, wewe unaona hivi, wewe shika uonavyo na yule ashike uonavyo.
Aiwa, likulli wijhatun huwa
Si mnanielewa eh? Kama hivi mambo ya mwezi mnavutana bure. Ah, mimi mwezi, mimi mwezi, msianze kuitana huyo wewe, mimi naona mwezi ndio hivi, wala msianze kuitana mwezi wa BAKWATA, mwezi wa Saudia, mwezi wa Mungu tu. Lakini Uislamu umekuachieni jambo hilo.
likulli wijhatun huwa muwalliha.
Tumeelewana eh? Sawa. Uislamu na usisome wala siwatishi, ndio hivyo ilivyo. Nyie mnagombana, mnapigana, mnakatana kwa sababu ya mas'alatun ijtihadiyya au mas'alatun khilafiyya. Mas'ala yako namna hizi, kuna mas'alatun khilafiyya na kuna mas'alatun tawqifiyya. Kuna mas'ala watu wanatofautiana na kuna mas'ala hamwezekani, haipatikani njia ya kutofautiana, nafsi au msemo uko waziwazi. Kwa mfano, swala ziko ngapi?
Tano.
Swala ziko ngapi? Swala ziko ngapi? Hapa juzi juzi tu ndio amekuja madhehebu fulani nakwambia swala mbili tu, asubuhi na jioni. Lakini swala ziko ngapi? Tano. Khamsu salawat. Akitokea mtu akasema swala mbili au tano au tisa, huyo hatumtaki. Hauwezi kuona watu wanagombana kuhusiana na swala ziko ngapi. Sawa sawa. Lakini haya masala mengine mengine yote yako mengi sana, yale ambayo nafsi ipo, kila mmoja tofauti yake anaiona, atumie. Tutakwenda kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Almuhimu tuchunge umoja wetu. Almuhimu tuchunge umoja, kwa sababu umoja ni lazima. Umoja ni Waislamu kuwa kitu kimoja ni lazima. Tukivunja umoja tunapata madhambi. Sawa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na umoja anasema hivi: man atakum wa amrukum jamia yuridu an yufarriqakum faqtuluhu,
Allahu akbar.
atakayekujieni ilhali jambo lenu nyinyi mmekutana pamoja na akataka kuwaweka makundi makundi, mafungu mafungu, kuwafarikisha, faqtuluhu, mpigeni vita. Mpigeni vita huyo. Huyo ni mtu mbaya. Lakini maal asafi shadid, Waislamu tumeacha lile la lazima, tunaangalia yale mengine ambayo sio lazima. Sawa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Aliwahi kuwatuma sahaba zake, kuna kipindi akawaambia asiswali mmoja wenu yoyote katika nyinyi isipokuwa aswali fi Bani Quraidha. Swala gani? Ya alasiri.
العصر لا يصلي
La yusalliyanna ahadukumul asra illa fi Bani Quraidha.
إلا
Na watuma mwende Bani Quraidha huko, na ilikuwa baada ya swala ya adhuhuri. Asiswali kamwe yoyote mmoja miongoni mwenu isipokuwa ahakikishe anaswali katika mji wa Banu Quraidha. Maswahaba wakaanza safari, wakawa wanaelekea huko, lakini hatua zilikuwa kilomita ni nyingi. Swala ya alasiri ikawakuta njiani, swala ya alasiri ikawakuta njiani. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwataka wakaswali wapi?
Bani Qurayza.
Banu. Lakini palikuwa parefu. Pamoja na kujitahidi kwao kuharakisha alasiri wakute kule, muda ukawakataa. Swala wakati wa alasiri ikawakuta njiani. Mnanielewa au somo mkali leo?
Tunakuelewa, tunakuelewa.
Yakatokea makundi mangapi?
Mawili,
Makundi mangapi? Wengine wakasema hapana, tuswali hapa.
muda umefika.
Kwa nini? Wakati wake ushafika na ni haifai kuitoa swala nje ya wakati wake. Tukilazimisha kwenda kuswali kule, tutakuwa wakati wa swala ushapita, tutaingia wakati wa magharibi. Tuswali hapa. Kuitoa swala nje ya wakati wake haifai. Masahaba wengine wakasema hapana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua kwa masafa ya pale tulipotoka na mpaka katika mji wa Bani Quraidha lazima alasiri itatukuta njiani, lakini ikasema lazima tukaswali kule.
Mtume
Haifai kuvunja amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu.
Makundi mangapi? Kundi moja limeshika hoja, haifai kuitoa swala nje ya wakati wake. Kundi la pili limeshika hoja, ma kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara, haiwezekani kumkhalifu mtume, kwani yeye sallallahu alaihi wasallam hakujua masafa yaliyokuwepo hapa kwamba alasiri itatukuta njiani. Msimtoe akili mtume, sisi tutakwenda kuswali kule, nyinyi mmeona swalini hapa. Hadithi sahihi muttafaqun alayh. Wakaswali kundi moja pale kwa kuchunga wakati, na kundi lingine likaenda kuswali kule nje ya wakati.
طيب
Limefanyika hilo wakati wa uhai wa Mtume Muhammad. Wakakaa huko, baada ya kumaliza muradi wao na kilichowapeleka, wakarudi Madina kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya yote wakamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam mushkeli huu. Maswahaba hawakuwa kama sisi,
طيب
lilikuwa likiwakereketa lile, na wakataka usahihi wake mbele ya mtu mwenye kusahihisha aliyotumwa na kuridhiwa na kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmenielewa eh? Bwana Mtume wa Mungu sallallahu ta'ala alaika wasallama, sisi ulivyotutuma kilitokea hiki, huyu na huyu na huyu na huyu, unaona hawa waliswali pale pale njiani, mimi na yule na yule na yule na yule tuliswali Banu Quraidha. Tuamulie tu. Anaulizwa nani?
Mtume
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jawabu lake lilikuwa fupi tu, kila mmoja katika nyie kapatia, kila mmoja kapatia. Basi ndio limeisha hilo, ndio limeisha hilo.
hakuna kuhoji tena.
Hakuna kuitana majina ya kubaguana na kubwegezana.
Kama sasa hivi tunavyoitana, sawa? Hawa wanawaita wenzao mahurafi, wale wanawaita watu wa BAKWATA, na majina yamekuwa mengi sana sasa hivi. Uislamu wetu ni mmoja tu, lakini uzuri wa Uislamu ni dini samha, dini samehevu, dini nyepesi. Tuisome dini yetu, eh? Usigombane na mwenzio katika masala ya maono. Muhimu kile unachokizungumza uwe na hoja nacho. Hapo ndo kwenye ziki, kwenye ziki hapo sisemi ziki, nasema ziki, maanake ziki nene, yani takbiri ya mziki. Hapo kwenye hoja hapo, watu hoja hatuna. Hoja yetu kubwa, tunampenda nani, tunamchukia nani. Yule tunayempenda tutashika msimamo wake, tunayemchukia tutakataa msimamo wake. Tumeelewana? Mmeniona vizuri hapo? Kuna huyu ataniambia nini mimi? Ataniambia nini? Huyu hapa ataniambia chochote. Ukichunguza yule ampendi, huyu anampenda. Imekuwa sasa na hicho kisa alichonihadithia mimi na kutuhadithia wengi katika wanafunzi Sheikh Muhammad Ayubu. Kulikuwa na mtu mmoja ilikuwa kila akikaa na waudhi wenziwe, neno lake tende tamu.
Tende.
Akikaa kidogo, bwana waacha mchezo, tende. Ukiila tende una tende tamu. Basi kawakera. Mtu mmoja akamwambia, wewe unajua tende bwana? Akamwambia mimi? Wewe usema mchezo, tende tamu kweli kweli. Umeiona wapi? Akamwambia sikaila kakaangu huko Maskati. Kumbe ile tende kala kakake, na akamwambia tende tamu kweli. Basi yeye anatuudhi hapa mjini, wewe usema mchezo tende umeonja. Sasa hapo ndo kwenye kazi hapa. Tumeelewana? Hoja. Masala kwamba simpendi Walidi na mpenda Walidi hayajakuwa hoja.
طيب.
Tumeelewana? Lakini masala ya kwamba namfuata nani kwa sababu namkiri kwa uwezo wake yeye ni zaidi kuliko mimi, hilo lipo. Hilo ufike pahala unajijua kwamba huyu madariki yake na kapasiti yake, level yake katika masala haya yuko juu ya mimi, nitamfuata kwa kuheshimu uwezo wake. Hilo lipo. Sijui naeleweka? Nina saumu saumu kidogo leo. Masala ya kwamba namfuata fulani kwa sababu yuko level ya juu kunishinda mimi, hilo lipo. Lakini masala namfuata kwa sababu nampenda hata kama hajui kitu, hilo halipo. Mswalie Mtume Muhammad. Alafu sasa hivi kuna hiyo sana hiyo ya kushindanisha fulani na fulani nani zaidi. Bwana, hivi fulani na fulani nani zaidi? Ili upate kujua nani zaidi, itakulazimu wewe juu yao, ndio utajua nani zaidi.
طيب.
Lakini ukiwa chini yao hujui.
صلوا على النبي.
Sijui mnanielewa vizuri? Kipimo cha ukweli juu ya hilo sio wewe, sio watu wengi kipimo, kila mmoja kipimo ni yeye. Wewe huwezi kuwa kipimo, mimi siwezi kupima. Tizama haya tunaoyapenda na tusiyoyapenda, utajikuta kabisa kipimo ni wewe. Mathalan, mimi napenda kutoa mfano huu. Ukiwa unaendesha gari taratibu, akaja mtu akakupita shwa, sasa ndio nini? Unataka sifa wana? Uendeshaji gani huu? Umeelewa? Au wewe unakwenda mbio, mwenzio anakwenda taratibu. Huyu mbona mpumbavu haendi huyu? Ndio uendeshaji gani hapo? Kipimo nani?
Wewe.
Kipimo wewe. Haijawa hivyo. Si inaeleweka Kiswahili hichi? Leo nina saumu saumu kidogo. Mimi wewe hatujawa kipimo. Yule anaokwenda mbio basi akikutana na anakwenda taratibu, sasa huyu ajui gari huyu, ndio mwendo gani huyu? Na anakwenda taratibu akimkuta mtu kamkata kama umeme, ndio uendeshaji gani? Jamaa ajui gari huyu.
Kila mmoja kipimo yeye hapo. Hapana, ipo haki ambayo ndiyo nini?
Ndio kipimo.
Kipimo. Sisi Waislamu tunapata tabu juu ya upimaji, fulani hivi fulani na fulani. Kipimo sio wewe katika hilo eh? Ili kipimo lazima apatikane mwenye kuwazidi hao wawili, au aliyokuwa sawa sawa nao hao wawili, au aliokuwa sawa sawa na mmoja kati ya hao wawili. Huyu anaweza kutupimia kwamba huyu na huyu, huyu ni zaidi.